Kanuni hii iko jeshini. Wakati mwingine kule jeshini kuna kanuni nzuri sana ambazo hata katika maisha ya kawaida zinatakiwa zipatikane. Ngoja nikupe mfano huu. Kuna watu wawili walikwenda kwa ajili ya mafunzo ya ukomando katika jeshi. Wakipasi mafunzo hayo watapanda juu sana vyeo vyao. Kila mmoja akapewa jukumu lake. Unaweza kupewa eneo kaambwa ndani ya masaa mawili tunataka miti ya eneo hili yote iwe iko chini. Na ndani ya masaa mawili tunataka wewe umeshachimba shimo la kuweza kujificha adui asikuone. Na ndani ya masaa mawili tunataka tukuone umefanya 1, 2, 3, 4. Watu wawili wakapewa kila mmoja eneo lake, firimbi ikalia. Mmoja alikuwa hodari sana, akafanya kazi zote alizopewa ndani ya yale masaa mawili, kabla hayajamalizika yeye ameshamaliza kazi zote. Alafu akakaa kitako kwenye gogo, anamwangalia mwenziwe, anamcheka ambaye anachelewa kufanikisha yale malengo aliyopewa ndani ya ule muda. Basi walipomaliza ile kozi, wakati wa kuja kupewa vyeo, yule mwenzake aliyechelewa akapandishwa cheo, na yeye akaambiwa utarudia kozi hii, utabaki cheo kile kile. Ikamkera sana kwamba mimi nimemaliza ndani ya wakati, halafu nimekaa nimepumzika, mwenzangu kachelewa, kwa nini anapandishwa? Akalalamika. Alipolalamika akaitwa na wakubwa, akaambiwa unasemaje? Akasema mbona mnanionea, mnampandisha cheo yule, mimi hamnipandishi. Wakamwambia wewe si mtu wa msaada. Kama ulimaliza na muda umebaki, ukamwona mwenzio hajamaliza, kwa nini hukwenda kumsaidia? Ulikaa unamcheka. Ingekuwa tunapigana vita, wewe ndio ushafanikiwa, mwenzio hafanikiwi, si anapigwa na maadui? So nchi yetu ingekuwa inapigwa kwa upumbavu wako. Ikiwa una muda wa ziada, nenda kamsaidia mwenzio, utarudia kozi na mwenzako kapanda cheo. Umeona kanuni za kijeshi zilivyo, hazitaki mchezo. Hasa na Uislamu nao una kanuni kama hizo. Wewe ushakuwa na uwezo, ushakuwa na raha, mwenzako ana shida, una uwezo wa kumsaidia, umekaa unamtumbulia macho kwa sababu gani? Huwezi kupanda cheo cha uchamungu. Atapanda yeye cheo cha uchamungu na wewe utabaki hapo hapo kwa sababu ya dharau zako. Fa amma man ata wattaqa, basi ama yule aliyetoa na pia akamcha Mungu pamoja na kutoa kwake, basi huyo wasaddaqa bilhusna, na akausadiki wema. Wema akausadiki, akauamini hasa kwamba wema unafaa, wema ni kitu kizuri. Kuna watu hawaamini kuwa wema unafaa wala kuwa wema ni kitu kizuri. Nasema niwafanyie wema napata faida gani? Kwani wananilipa nini wao? Kwani watakulipa wao, watakulipa Mungu? Wasikulipa chochote, lakini Mungu anafanyaje? Atakulipa. Kuna mtu mmoja mimi namjua, anamsaidia baba yake, lakini yule baba yake ishakuwa mtu mzima, ni mtu wa kulalamika. Akipelekewa laki asema mapesa yote uliokusanya hayo ndio umekuja kuniona mimi unipe hichi kitakataka cha 100,000. Basi yule mwana amwambia basi baba nipe na kwenda kuzichanga changa, zikiongezeka nitakuletea. Ziache hapo hapo, utakazozipata ulete nyongeza. Unamwezesha baba yako na bado unakulaumu, lakini wewe utakiwi usichukulie zile lawama kama ni kitu cha kukukatisha tamaa. Uendelea tu kumtendea wema, mwachie lawama zake. Sadaka bil husna, kwa sababu umeamini kuwa wema ndio unaotakiwa. Malalamiko ya watu usishughulike nayo. Sisi mashehe tunazo changamoto zetu. Unaweza kufundisha kwa bidii, wewe una haraka, unakimbilia madarasa, mambo chungu zima nakukuta, halafu kuna watu wengine wanakuponda. Shehe gani yule? Hana lolote, kazi yake kuchekesha watu tu, ana hili na hili na nini. Sasa kama wewe huamini kwenye wema, utavunjika moyo, urudi nyuma useme na waachilia mbali, wahangaike na ujinga wao. Sivyo. Wasaddaqa bil husna, akauamini ule wema kuwa huu wema ndio utakaoniokoa mimi, akaendelea kushikamana nao. Kwa hivyo hata kama wewe hutendewi mema, wewe endelea kutenda mema, ndio ucha Mungu wa sawa sawa. Katika kuongoza kuna kidogo mambo tofauti. Fasanuyasiruhu lilyusra, basi tutamwepesisha kwa lililo jepesi. Mtu atakayefanya hivyo akatoa na akamcha Mungu na akauamini ukweli, matokeo yake tutamwepesisha kwa lile jambo jepesi. Yaani kila kitu atakiona rahisi, atakiona easy, kinawezekana tu mara moja, haoni shida kumpa mtu 1000 mpaka 10,000, kuanzia noti ndogo mpaka noti kubwa, ye kwake si tatizo. Kukaa saa nzima akasikiliza mawaidha ya mwanachuoni kwake si tatizo, anaona ni mambo mepesi tu.
Mwingine kutoa shilingi 1000 kumpa mwenziwe anaona jambo kubwa. Kukaa saa moja tu akasikiliza darsa ya mwanachuoni anaona anapoteza wakati, kwa sababu kwake linakuwa zito. Lakini huyu aliyekuwa keshaamini kwenye wema, mambo yote mepesi kwake yatazidi kuwa mepesi na itakuwa anafanya mambo bila ya kuchoka. Ili Mwenyezi Mungu asema nitamzawadia, nitampa mtu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wasayujannabuha, na ataepushwa nao huo moto. Nyuma mazungumzo yalikuwa kuhusu nini? Moto. Wasayujannabuha, na ataepushwa nao moto huo, al-atqa, yule ambaye ni mcha Mungu ataepushwa na moto. Na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie sote tuepushwe na moto. Na ndio maana nikakwambia ni kwamba shahada ya kuingia peponi ni ucha Mungu. Aljanna allati wu'ida almuttaqun, mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu kaweka ahadi kuingiza watu peponi, lakini kwa sharti wawe nini? Wacha Mungu. Na ucha Mungu una daraja la chini, la kati, la juu, kama vile leseni ya kuendesha gari ya daraja la kwanza, la pili, la tatu. Sasa sote tunautafuta ucha Mungu wa daraja la kwanza, lakini kosa kosa angalau ule daraja la mwisho tusiukose, tupate angalau ile tiketi ya kuingia wapi? Peponi. Kwa hivyo ataepusha na huo moto latka, mwenye sifa ya ucha Mungu. Anamfasiri hapa mcha Mungu ni nani kwa aya inayofuata, kwa sababu hii ni badali au atu bayani kwa watu wa irabu za nahwu. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, yule ambaye anatoa mali yake hali ya kuwa anajitakasa kwa dhambi zake kwa kile anachokitoa. Kwa hivyo sadaka pia inafanya kazi ya kukutakasa we na nini na dhambi, inakuwa ni sehemu ya toba. Zaka hali kadhalika, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Kwa hivyo sadaka, zaka ni vitakasa nafsi. Yuti malahu, anatoa mali yake, yatazaka, anajitakasa. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, na hakuna kwake kwa yoyote neema itakayolipwa. Yani yeye hana mtu mwingine yoyote ambaye anatarajia kumlipa kwa neema ile. Ndio wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, na hakuna kwa yoyote kwake yeye neema itakayolipwa, kwamba anatoa bila kutarajia faida kutoka kwa mtu yoyote. Kenda mahala kasaidia watu, hatarajii kulipwa, hata makofi asipopigiwa yeye ashughuliki. Manake iko tofauti kubwa baina ya watoaji kwa misingi ya kisiasa na watoaji kwa misingi ya kidini. Watoaji kwa misingi ya kisiasa kama hawajapigiwa makofi wasema hapa sijashukuriwa, basi hata makofi bwana lazima ile mzee ndio oe wanaotupo ile sasa ndio wamefahamu kama nimewasaidia. Lakini kwenye dini unampa mtu wala hakuambia asante, wewe unakwenda zako tu. Ile shukrani usiitarajie sana kwa binadamu, itarajie kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mshairi mmoja mkongwe wa Kiswahili, tenda wema wende zako, usingoje shukurani, taraji malipo yako kwa subhana manani, kwa mlimwengu mwenzako huna jaza ya hisani. Tenda wema wende zako, usingoje shukurani, taraji malipo yako kwa subhana manani, kwa mlimwengu mwenzako huna jaza ya hisani. Binadamu hawezi kukulipa kwa wema unaomfanyia, na hata akifanya nini hawezi kukulipa, kwa sababu kuna wakati utakuwa umemsaidia wakati wa hatari zaidi. Mtu umemsaidia damu, alikuwa anakaribia kufa, unafikiri atapata mazingira rahisi ya kukusaidia wewe tena damu katika mazingira kama hayo? Inaweza kutokea, lakini mara chache sana. Kwa hivyo kwa yoyote yule panaweza kuwa hapana shukrani inayotakiwa. Shukrani ya kweli itapatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.